Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine ukosoaji mkali unazidi kumkumba Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale yote anayozidi kuyafanya yeye pamoja na uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa ujumla. Mwanaharakati kutoka nchini Kenya na wakili mkuu Miguna Miguna ameweza kukosoa vikali kile kinachozidi kumkabidhi Mheshimiwa Tundu Lissu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia. Ila mtazamaji wangu, kabla nikufahamishe zaidi, kwanza kabisa ningependa ufanye jambo la ungwana, uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kwani iwapo utaweza kusubscribe utakuwa umeweza kutupa support kubwa kwa kile tunachozidi kukifanya siku baada ya siku. Vile vile itakuwa vema iwapo utaweza kulike video hii, kwani kipindi utaweza kulike video hii basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa kuna kesi nzito inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua ambayo wakili na mwanaharakati Miguna Miguna kutoka katika taifa la Kenya ameweza kukosoa vikali serikali ya awamu ya sita kwa yale yote anayozidi kuyafanya dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba hivi sasa Mheshimiwa Tundu Lissu kuna vitu inakuwa ngumu kwa yeye kufanikisha, hasa uhuru wa kushirikiana na wafuasi wake wale wote wanaoamini kwamba Tundu Lissu ni kiongozi mwafaka kwa yeye kupigiwa kura na Watanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kwani hivi sasa uhamasishaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Tundu Lissu haupo tena. Vile vile ukosoaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya wapinzani wake wakuu kutoka chama cha CCM haupo tena, ukiwapa fursa wapinzani wake hao wa CCM kuwa na uhuru. Vile vile rali alizokuwa akiziongoza Mheshimiwa Tundu Lissu ili kujumuika na Watanzania ili aweze kusikiliza mabadiliko ambayo wengi wanazidi kuyalilia hayapo tena, jambo ambalo linazidi kusababisha Mheshimiwa Tundu Lissu kutokuwa katika nafasi nzuri kujua ni kipi ambacho aweze kukifanya sahihi ili kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile kulingana na wakili huyu, wakili Miguna Miguna ameweza kudai kwamba yale yote yanayozidi kufanyika ama kufanywa na serikali ya awamu ya sita ni uoga kukabidhiana na Mheshimiwa Tundu Lissu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa hoja hii imetokea kuvutia idadi kubwa ya wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu, hasa wakilinganisha rali ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akizifanya katika siku za karibuni kabla ya kukamatwa kwake, hatua ambayo inaashiria umati mkubwa uliokuwa ukihudhuria rali zake na hata kusimama naye kipindi na wakati alipoweza kuomba mfumo wa no reform no election uweze kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa wakili huyu wa Kenya ama wakili Miguna Miguna ameweza kuzungumza kwa uzito akidai ya kwamba kwa njia moja ama nyingine, wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa na kuwa huru, basi itakuwa ni siku kubwa katika taifa la Tanzania na wale wote wanaozidi kumfuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu katika kipindi hiki kigumu anachozidi kukipitia mikononi mwa serikali ya awamu ya sita. Na mtazamaji wangu, hatua ama kauli kama hii imeweza kuzungumzwa na viongozi waliokuwa katika chama cha CCM mbeleni, akiwa mchungaji Gwajima na hata Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambao hivi sasa wameweza kugeuka ama kuwa na ukosoaji mkali dhidi ya serikali ya awamu ya sita, wakidai kwamba yale yote yanayozidi kufanyika hivi sasa na serikali hiyo ya awamu ya sita ni kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Haya yote wakilenga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukosoa kuhusiana na serikali ya awamu ya sita kwa mara nyingine kupewa jukumu la kuingia Ikulu kuhudumu kama serikali ya awamu ya saba, bali Iwapo kutakuwa na mabadiliko katika viongozi ambao wataweza kupewa jukumu hilo, itaweza kupendeza. Mtazamaji wangu, Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukosoa kwa uzito kuhusiana na jinsi ambavyo azma inazidi kupangwa na viongozi wakuu wa chama cha CCM kufanikisha kwa mara nyingine Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakuu wa CCM kurejea Ikulu, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu mbeleni aliweza kudai kwamba iwapo jambo hilo litaweza kutokea kwa njia moja ama nyingine, makosa yote yale yaliyokuwa yakitokea katika serikali ya awamu ya sita kwa mara nyingine yataweza kujiendeleza kuonekana katika serikali ya awamu ya saba, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuikemea. Hatua hii imeweza kujitokeza kwa mara nyingine baada ya wakili Miguna Miguna kuchapisha katika mitandao yake ya kijamii akidai kwamba haya yote yanayozidi kufanywa na serikali ya awamu ya sita ni kuashiria jinsi gani ambavyo wapo na uoga na Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, sote tunafahamu ni yapi atakayofuatia punde tu ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru. Tutaweza kugusia kidogo ili tuweze kukutayarishia video inayofuatia. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Tundu Lissu kuna ajenda ambazo hakuweza kufanikiwa kuzifanikisha kabla ya kukamatwa kwake. Sote tunafahamu kwamba mfumo wa no reform no election bado upo hai. Vile vile, Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa na mipango ya kuomba vyama vingine vikuu katika Jamhuri ya Tanzania wasiweze kutoa mgombea wa urais mwingine, bali vyote vyama hivyo vya kisiasa viweze kusimama na chama Chadema, na chama Chadema kiweze kumwasilisha mwenyekiti wao ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu, ili katika upinzani wa kiti cha urais kuweze kuwa na viongozi wawili tu ambao Watanzania wataweza kuchagua kiongozi gani kuingia Ikulu na kuhudumu katika serikali ya awamu ya saba, iwapo ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan ama itaweza kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Jambo hili ama mbinu hii, Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuchangia na kudai kwamba ana imani ataweza kuibuka kuwa mshindi, kwani support anayozidi kuipata hivi sasa, ijapokuwa hayupo huru, mataifa ya kigeni yameweza kudai kwamba kipindi ambapo ataweza kuachiwa huru na kuwania kiti cha urais dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kutokana naye kuwa na maswali kuhusiana na vyombo vya kura ambavyo vitaweza kutumika katika uhesabiaji ama kuhesabu kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 vitaweza kutoka katika mataifa ya kigeni. Haya yote ni ili matokeo ya urais yaweze kuwa huru na pia yaweze kuwa ya kuaminika, ila haya yote yataweza kufanyika iwapo mfumo wa no reform no election utakuwa umeweza kufanyika. Hii ina maana ya kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa hajaweza kuachiwa huru, basi mashine hizo za kidijitali za kuhesabu kura hazitapatikana. Vile vile kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu alisi vijana wa Gen Z kujitokeza sana ama kwa wingi kuchukua kura ili kupiga kura, hawataweza kushiriki kura, kwani kiongozi wao kumpigia kura atakuwa hajaweza kuachiwa huru. Hivyo basi kura nyingi zitaishia kupotea. Vile vile wengi ambao wanazidi kusimama na mfumo wa no reform no election, baadhi ya wachungaji wanaozidi kukosoa serikali, baadhi ya Watanzania waliokuwa wameweza kutekwa, baadhi ya mambo magumu na mazito yaliyoweza kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita yaliyoweza kuchukiza idadi kubwa ya Tanzania na hata watu kutoka katika mataifa ya kigeni, hasa wanaharakati, wanadai ya kwamba wangependa mabadiliko yaweze kufanyika na Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo ya hapo tatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.